La Msamvu kulitokea ajali mbili ambazo zimesababisha vifo vya watu wawili, na ukiangalia kutokana na vifo jinsi vilivyotokea, kwanza kitu cha kwanza ufinyu wa barabara imekuwa ndogo. Sasa utakuta hii na hao zetu magari makubwa hasa malori huwa wanatembea spidi ambazo sio katika maeneo ambayo kwa unajua eneo ni eneo ambalo la rasilimali watu. Sasa kwa mfano kama leo pale mimi mwenyewe nimeshuhudia ajali mbili za watu wamefariki wote kugongwa na malori. Wewe tungeomba tu kwamba serikali waangalie na kuitanua barabara yetu kidogo, sababu imeshakuwa ndani ya wiki hii ajali ya tatu kama eneo kama haya. Na vile tungeomba tu wenzetu madereva na tungeomba hasa jeshi la polisi RTO anajitahidi sana kuwapa semina madereva, huwachoki kila wakati kuwaita na kwamba, lakini imekuwa kama wanashindwa kutii mamlaka au kufuata sheria ambazo za usalama barabarani. Tungeomba tu jeshi la polisi ili jambo liangalie kwa kina, kwa hasa hawa madereva malori, sababu wamekuwa mara nyingi na vifaa wao ndio na mara nyingi wanagonga sana watu wa bodaboda.
Ni kwamba mimi safari yangu natoka Dar nilikuwa naenda Kigali. Kwa nilipofika maeneo ya Darajani Msamvu hapa, dereva bodaboda akawa ameingia kwenye tairi la nyuma, kwa akawa amepasuka kichwa, kwa sababu mbele yangu mimi kulikuwa kuna foleni inaendelea, ina maana kumuona nyuma naye akawa ametokea upande wa nyuma, kwa kumuona ikawa ni vigumu. Nimekuja kushtuliwa na gari zinazokuja nyuma kwa maana kuna mtu umegonga hapa nyuma, kwa hiyo kuja kusimama ndo nakuta kateleza kichwa kile kaingiza kwenye tairi ya tela nyuma kabisa.